Ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda.
Isizae matunda. Bwana apewe sifa. Hii hawa ni watu ambao wanapokea neno. Oh my God, unapokea neno lakini majaribu inakuja kwa wingi, ili neno isikose umana, ikose umana ndani ya maisha yako. Oh my Father, maana neno nasema ya kwamba ilianguka katika miba, ili miba inaisonga ndio ikose umana katika maisha yako. Lakini leo Bwana Yesu anakuja kurejesha. Ehe, tuendelee.
Hiyo mbegu yenye ilianguka kwenye miiba, kwa mfano, ni matatizo ya dunia, tamaa na mali inakuja inameza lile neno.
Oh my Father. Jameni, tupokee Mungu, tupokee Bwana, tupokee Jehova. Usikubali kitu yoyote ikuondoa katika imani. Usikubali tamaa ya dunia ikuondoa katika msalaba. Bwana apewe sifa. Nini nasema ya kwamba tamaa iwezi uweze ukakaa na neno la Bwana wakati uko na tamaa, wakati unapigania vitu za dunia, inaondoa msingi wa Bwana katika maisha yako, inaondoa neema ya Bwana katika maisha yako. Na siku ya leo ni kuambia kwamba my sister, my brother, my sister, my brother, leo neno la Bwana inasema ya kwamba simama katika imani. Imani ndo msingi wa kutosha. Imani ndo nguvu ya Bwana. Imani ndo neema ya Jehova. Wakati unaenda kupigania vitu za ulimwengu zinafanya neno ziishi kwako. Mungu hawezi kaa pale pachafu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio that's why neno inapotea. Bwana apewe sifa. Na leo uko pale unapigania mali ya mama mjane, unapigania mali ya mama mjane, unapigania shamba ya kwenyu. Shamba ya kwenyu inafanya unaua watu wengi sana. Leo wachana na hizo zote, maana hiyo si mapenzi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Unakata tamaa, hiyo si mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni kusema ishi katika neno, na neno itakuweka huru, na neno itafungua maisha yako, na neno itafanya wewe ufanikiwe. Na neno, Mungu anaishi katika neno, na ukiishi katika neno, na neno itaishi ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Najua uko pale nyumbani unapigania, kuna kitu unaipigania, unasema ya kwamba si mtu aondoke nibaki na mali yake. Wewe wa kwamba unamwaga damu mingi sana katika ya shamba, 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 shamba. Hiyo shamba si ya kwako, lakini leo unaenda kuipigania. Mungu anasema leo ukipigania hiyo shamba ataishi ndani yako. Mungu ataondoka, kwa maana vitu za dunia inaondoa hofu ya Mungu ndani yako, utabaki bure. Na mimi leo nataka kuwe na Mungu katika maisha yako. Bwana pewe sifa. Inafika mahali unaanza vita, hiyo vita unamwaga damu, unataka Mungu aishi hapo. Mungu atakaja hapo? Kwa sababu ushakata tamaa, na ukikata tamaa Mungu hayuko hapo. Wewe ambao ulikuwa unapenda Mungu, unaanza kufanya vitu za kiza, huyu Mungu atapatikanaje hapo? Unakata tamaa, Mungu atapatikanaje hapo? Bwana asifiwe. Leo hizo zote ulikuwa unashika ukitaka kutapeli mashamba za watu, ukatumia njia mbaya ya kuharibu na kubomoa. Rejesha mali ya wenyewe. Mungu hawezi ishi kwako. Mungu anakaa kule kuko na amani.
Bwana apewe sifa. Wewe ambao unapomolea watu, unasema ya kwamba Mungu ako pale. Wewe ambao unanyang'anya watu wa Bwana, unasema Jehova ako pale. Na kuambia leo, Mungu hawezi ishi hapo. Hapo ni pale pachafu. Roho yako safisha. My brother, my sister, uko na roho mbaya, safisha, safisha. Bwana Yesu apate nafasi katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Wewe ambao unaua watu wa Mungu, unaua watu wa Mungu na watesa, Mungu hawezi ishi hapo. Hofu wa Mungu, imani ya Mungu inaondoka, unabaki bila kitu, unakuwa bure, unakuwa bure, unakuwa bure. Maana Mungu hawezi ishi hapo, Mungu hawezi ishi hapo tena, unakuwa huna chochote. Lakini mimi nikwambie leo, nakutia nguvu, nikwambie leo, wewe ambao unanyang'anya watu wa Mungu, warejeshe mali zao, warejeshe mali zao, warejeshe mali zao, ili Mungu apate nafasi katika maisha yako. Watu wa Mungu wanalia usiku na mchana kwa sababu yako. Watu wa Mungu wanahangaika, unanyang'anya wajane mali yao, unanyang'anya, unaenda kugrabu mali yenye si yako, unajiwekea, unasema ni mali yako. Mungu hapatikani hapo. Mungu anapatikana mahali pako ni pasafi. Wewe utakuwa msafi kuanzia nini? Hili yote Mungu apate nafasi katika moyo wako. Mungu anabisha, Mungu anataka kuingia ndani ya roho, anapata huyu mtu ni mchafu. Lakini leo najua ya kwamba hii mahubiri wakati inaenda kukufikia, unaenda kubadilisha mawazo. Wajane watalia tena kwa sababu yako, vijana watalia tena kwa sababu yako. Maana kuanzia leo unaenda kubadilisha akili, useme hapana, Mungu aishi hapo. Mungu anaishi penye moyo safi. Mungu anaishi mahali kunasafishwa. Maana wakati unapokea neno, unakuwa mtu wa kunyang'anya watu vitu zao. Mungu hayatapatikana kwako tena, maana ataondoka. Na Mungu akiondoka, utakuwa bila kitu. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8,
Mbegu nyingine
Mbegu ingine
zikaanguka penye udongo ulio mzuri,
Oh my God. Oh my Father. Namba 8 nasema, na mbegu ingine ikaanguka katika udongo ulio mzuri,
zikazaa matunda.
Ikazaa matunda. Oh my Father, my glory, my glory. Nilisema ya kwamba ukiwacha hizo zote unafanya, Mungu anaenda kurudi tena kwako, akupe urejesho, akupe neema tena, ukue mbegu ambayo inafaa katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatenda iliyo njema, wakati unafanya mambo iliyo mazuri, neno nasema ya kwamba Mungu ataingia tena katika maisha yako, na Mungu akiingia tena utakuwa kiumbe kingine kipya. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Neno nasema ya kwamba ile ilianguka kwa mbegu iliyo sawa ama kwa shamba iliyo sawa ilizaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Ilizaa matunda. Na leo nikakwambia kwamba kile yote ulifanya pale nyuma, wachana nayo, ndiye Bwana akujenge tena katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Mungu anapatikana kulio kusafi, kulio kuchafu. My brother, my sister, ukiwa ni kiongozi, ukiwa unakaa Wewe ni mfalme, ukuwe matiro zako zote ni chafu, Mungu atapatikana pale. Lakini nasema leo na mateso, nasema neno hiyo mbegu ilianguka katika udongo mzuri. Wewe ambaye nilikuhubiria ukashika hii neno la ukweli, ikabadilisha maisha yako. Neno inaanza kufanya kazi katika maisha yako. Neno inaanza kuponya nyumba yako sasa. Hii neno inaanza kuponya familia yako. Ukombozi, muujiza na ishara inaingia kwako leo, inaingia kwako leo. Maana nasema leo ilianza kuzaa matunda moja pata ingine, moja pata ingine. Unaanza kuona ufaida wa Mungu, unaona nguvu ya Mungu vile inaanza kushuka ndani ya nyumba yako, inaanza kufanya kazi na ukombozi inaanza leo katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Bwana
Akasema,
akasema, aliye na masikio
aliye na masikio ya kusikilia na asikie
ya kusikilia na asikie
makusudi ya mifano.
Makusudi ya mfano. Aliye na masikio na asikilize makusudi ya mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Najua uko pale nyumbani, hii neno wacha.